Roma Mkatoliki ana kipindi kirefu sana toka amekwenda nchini Marekani na hajarejea Tanzania. Toka alipokwenda amekuwa kule, amekuwa akiendelea na shughuli zake kule, lakini pia hata kazi zake za muziki amekuwa akizifanya kule, na tumeona ameshaachia kazi nyingi sana akiwa Marekani, lakini anashirikiana na wasanii ambao wako Tanzania kwa sababu ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia yamewezesha kufanyika kwa chochote muda wowote, so hakuna shida katika ufanyaji wa kazi. Na hata siku ya juzi aliweka wazi kuwa kuna kazi ambayo wameifanya na Stamina kupitia tu mawasiliano ya simu, waliweza kutengeneza kazi mpya ambapo walitumia zaidi ya saa 2 kuhakikisha kwamba wanatengeneza kitu ambacho wamesema kitakapokuja basi lazima kitakuja kukamata mtaa. So uwepo wa Roma Marekani haujaathiri chochote kile, kazi zinaendelea kama kawaida na maisha yanaendelea kama kawaida, wanaendelea kutengeneza mikwaju na vitu tofauti tofauti. Sasa nina story hapa kuhusiana na Roma mwenyewe. Sasa jana ilikuwa ni siku ya mfanano wa kuzaliwa kwa mke wa Roma, Mama Ivan. Na tunafahamu ikiwa birthday basi lazima huwa kuna ujumbe wa kumtumia mke wako ama ni rafiki yako ama mtu wako wa karibu. Lazima mara nyingi utamtumia salamu za kumpongeza kwa kufikisha ama kutimiza umri mwingine. Roma Mkatoliki hakuwa nyuma pia kwa mke wake, ambapo aliamua kuandika ujumbe huu, na ujumbe huu ndio umeacha maswali ama umeibua kichwa hichi cha habari cha Roma kufunguka juu ya swala zima la mke wake. Roma aliandika nini kwenye ukurasa wake wa Twitter pamoja na Instagram? Naomba nikusomee ambacho ndicho kina semekana ama ambacho amekipanga kukifanya kwa mke wake. Roma aliandika hivi: siku nikirudi narudi kimya kimya, simwambii mtu yoyote, hata wewe sikwambii. Then naenda Sinza, napanga chumba na sebure mwezi mzima, halafu nachukua boda wangu, ananifuata daily kunichukua, navaa maski kama Soudy Brown, natoka kimya kimya na kuwa na kufuatilia nyendo zako mwezi mzima. Akamaliza Roma. So aliandika ujumbe huo kwamba yeye atarudi Tanzania kimya kimya pasina hata kumwambia mke wake, alafu baada ya kufika hapa atamchukua bodaboda wake ambaye atakuwa anamzungusha na kumpeleka kwenye shughuli zake za kila siku, ingawa mke wake hatojua. Lakini pia humo ndani yake atakuwa anafuatilia nyendo za mke wake mwezi mzima ili kugundua mke wangu vipi, kuna uaminifu hapo unaendelea, nimekuwa Marekani kwa kipindi kirefu, pengine huku hajaanza kuchepuka chepuka na nini. So pengine ndicho ambacho nakimaanisha Roma kwamba atakuwa anafuatilia nyendo za mke wake kujua namna gani anaishi yeye ambapo anakuwa hayupo nje Tanzania. Na ili kulifanikisha hilo amesema atavaa kile kinyago ambacho tunasema ile mask ambayo tunafahamu mtangazaji maarufu Soudy Brown huwa anavaa na imemfanya asijulikane sura yake ni nani. So Roma naye katika kurahisisha ili asijulikane kama ni yeye, ameamua kuweka wazi kwamba atavaa mask ili basi mke wake asiweze kugundua pindi atakapokuwa anamfuatilia. So huu ni ujumbe wa Roma kwa mke wake siku ya jana ikiwa ni anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Of course inawezekana ikawa tu ni utani wa hapa na pale, tunajua tena mapenzi haya, kumpa mtu kumwambia kitu fulani, kumfurahisha siku yake ya kuzaliwa. So Roma naye pia akaamua kuandika ujumbe huu hapo kwa mke wake ikiwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Hii ni Msasa Online, tunakupa updates tofauti tofauti kila wakati. Jukumu lako ni moja tu, hakikisha umesubscribe. Uzuri wetu sisi tunahakikisha tunakupa habari zenye ukweli lakini pia zenye uhakika zaidi na zaidi. Hii ni Msasa Online, tunasema Msasa kisasa zaidi.